Hapa msibani ambapo ndipo zoezi zima la mazishi ya dada yetu Shadya Shombe Shombe, mmoja kati ya waimbaji wa taarabu wakubwa kabisa miongoni mwa waombolezaji ambao wamefika ni wanamuziki Omary Tego, mmoja kati ya watu ambao na wenyewe wameshafanya makubwa kwenye muziki wa taarabu. Nazungumza naye tuambie vile ambavyo vimeguswa na msiba huu. Kiongozi, nikupe pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Bwana, kwanza tunashukuru na pole nadhani ya kwetu sote, kwa sababu wewe pia nadhani mpaka unafika hapa basi ni familia yetu ya wanamuziki, lakini tunashukuru, sisi tulimpenda, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
So, umekuwa ni miongoni mwa wasanii wa mwanzoni kabisa kufika kwenye tukio hili. Bila shaka kuna wasanii ambao bado hawajafika hapa. Nitamani nifahamu kipi ambacho kimekuunganisha, ni jinsi tu kwamba wote mpo kwenye kiwanda cha muziki wa taarabu ama kuna ukaribu mwingine unao kati ya wewe na marehemu?
Kikubwa zaidi ni familia ya muziki ambao tunaofanya, na nilibahatika kumfahamu marehemu kipindi sana, ingawa sijafanya naye kazi pamoja, lakini ni mmoja katika watu ambao alinikuta kwenye sanaa na alikuwa ananiheshimu na alikuwa anakubali kazi zangu, na tulikuwa tunawasiliana pindipo ninapokuwa na jambo lolote au na jambo lolote tunawasiliana. Kwa hiyo nilipopata taarifa hizi za msiba, kwa kusema kweli nilipata mshtuko mkubwa na ilikuwa lazima nifike, kwa sababu ni moja katika vijana ambao walikuwa wanachipukia, wanafanya vizuri, mmoja wa waimbaji wazuri sana walikuwa. Kwa hiyo msiba kwa umetugusa kwa namna hiyo, na mimi ikabidi lazima niwahi kufika mapema kwa ajili ya taratibu zote.
Sawa, taratibu za naamini kwamba taarifa za mazishi ama za msiba wewe ulizipata wapi?
Nilizipata jana majira kama ya saa 7 hivi, saa 7 saa 8 mchana. Kwa sababu ndo alifariki majira hayo ya subuhi subuhi, mchana mchana. Sasa mimi muda mrefu sana nilikuwa simu yangu nilikuwa nimezima kwa sababu nilikuwa nimekesha nimezima. Sasa nilipowasha simu tu, kuna msanii wetu mmoja ni legendari anaitwa Mridu Ali kutokea Tanga, ndo ananipigia simu ananiambia, Omar, umepata taarifa za msiba? Naambia nani? Ananiambia Shadia. Shadia. Basi mimi nimepata hizo taarifa. Nikamwambia basi sawa. Nikabidi nikamwambia kuja kwanza nikate simu yako nipate taarifa zaidi. Akaniambia kweli, na mimi nitategemea kupata taarifa kutoka kwako zitakachoendelea. Bahati nzuri huyu alikuwa ni mfanyakazi wa Toti, na mimi pale Toti na mdogo wangu dadangu ni mwimbaji pale anaitwa Aziza, ndo mtu wa kwanza kumpigia simu yeye. Nilipompigia simu akanambia kweli kaka amefariki Shadia, hata mimi sasa hivi ndo naelekea uko kwao kwa mama yake Tandale nadhani, lakini nikifika nitakupa ripoti zote. Nikamdadisi baadhi ya vitu kidogo, kwa sababu nilikuwa najua Toti alikuwa amesafiri na yeye alikuwa ni mmoja wapo marehemu katika safari. Anasema kweli tulikuwa tumesafiri mpaka hii hatua ya mwisho, mwenzetu hali zake zilikuwa si nzuri, mpaka akawa amefikia hata kufanya kazi, akawa mama akamwambia basi pumzika, usifanye kazi. Hata hivyo tukishatoka huku, walikuwa Dodoma nadhani, ilikuwa Dodoma kwa ndani kidogo huko. Akanambia walipofika Dodoma mjini pale, wakabidi wao wamfanyie labda mama Adija akataka kumfanyia tiketi ya ndege nani ya treni ili aweze kuwahi. Lakini akasema hapana, nitakwenda tuna gari hii ya mama. Akawa amepanda gari ya mama. Nasema alipofika, na yeye alikuwa mmoja wapo mdogo wangu katika watu ambao walikuwa wamesafiri naye marehemu. Sasa basi alipofika mimi nikawa nimeshuka na yeye akawa ameenda nyumbani. Ndo hali sasa katika siku mbili hizi ikazidi kubadilika mpaka umauti unamfika hiyo jana.
Vile ambavyo umemfahamu marehemu, vile ambavyo umeishi naye, vile ambavyo ulikuwa unaongea naye mara kwa mara. Natamani nikupe gharama ujaribu kumuelezea, umchole. Alikuwa ni msanii, alikuwa ni dada, alikuwa ni mama design gani hasa?
Kwanza alikuwa ni mtu ambaye anapenda watu na anaheshimu, kwa sababu unajua kwanza mnapojuana kwenye sanaa, kwanza kitu cha kwanza alikuwa anaheshimu waliowakuta. Mathalan kama mimi amenikuta kwenye sanaa, ni moja katika watu ambao alikuwa anaheshimu, alikuwa anaheshimu kazi zangu, anapenda kazi zangu ninavyozifanya, anambia brother, moja katika watunzi wazuri wanaotunga vizuri, nyimbo zako zinafanya vizuri, wewe mwenyewe unafanya vizuri. Mwenyezi Mungu akusimamia, azidi kukupa maono ya mbali. One day na mimi naweza nikahitaji kitu chochote cha kuweza kunifanyia na mimi niweze kuna nini. Nikamwambia basi sawa. Tukawa tunaongea vitu vingi kwa kubadilishana mawazo kwenye swala la sanaa.
Hukuwahi kufanya naye kazi kama vile ambavyo umesema hapo awali, lakini ulikuwa ni senior kwa maana kwamba wewe ulianza afu ni mkubwa kuliko yeye. Kwa namna vile ambavyo tunamfahamu marehemu Shadya Shombe Shombe, muziki wake, usanii wake, kuna vyovyote ambavyo Omary Tego amesababisha kwa huyu Shadia ambaye tunamfahamu?
Mimi naweza nikasema kwa sababu mara ya kwanza huyu nilipata kumfahamu Alikuwa na rafiki yake mmoja alikuwa kwenye bendi yangu, alikuwa anaitwa Kibibi ya Haya. Alikuwa kwenye bendi yangu. Kwa hiyo huyu kwa mara ya kwanza ndo nilimuona akiwa amekuja naye kazini kwangu kwenye bendi yangu. Huyu msanii wangu alikuja akaniambia, brother, leo nimekuja na rafiki yangu, mwimbaji utamsikiliza naye. Ndo nilimuona hapo. Nikasema mbona dada, mbona anaimba vizuri, katokea wapi? Ndo nikaanza kuambiwa katokea wapi. Lakini hapo before nilikuwa simfahamu, lakini nilimfahamu kutokana na msanii wangu aliwahi kuja naye kazini kwenye bendi yangu, ndo nilianza kumuona hapo.
Kulikuwa kuna kasumba na hii nimejaribu kuzungumza na Azula Kaoge pale. Kama viongozi, amani kwamba kama wasanii wa taarabu kuna namna yote ambavyo mnaweza mkakaa ama mmekaa ama mna utaratibu huo vile ambavyo mko kwa ajili ya kuwaenzi, kuwakumbatia watoto marehemu. Tunafahamu marehemu ameacha watoto watatu kama sikosei, kati yao watatu kuna wengine ni wadogo. Kuna namna yote ambayo mmetengeneza walau mwakumbatia wale watoto, mwaenzi, mwafariji hapo baadaye, ili mradi wasiwe na ile kumkumbuka mama yake kila kukicha.
Okay. Ni swali zuri. Sisi kama wasanii wa taarabu tuna chama chetu. Nadhani na hata taarifa za msiba, taarifa za mazishi wapi wapi tulikuwa tunazipata kupitia kwenye chama chetu cha TTA. Nadhani huko kwa viongozi wetu waliokuwepo huko, nadhani kuna kitu wanaweza wakatuandalia. Kwa hiyo tupishe kwanza msiba tumalize kuzika, tutawasikiliza viongozi wetu wa chama wanasemaje, watakachotuelekeza basi sisi lazima tukifanye, kwa sababu ni kitu kizuri na umoja tushakuwa nao. Kwa hiyo mambo mengine nadhani kwenye utekelezaji tu. Yes.
Neno lako la mwisho sasa lipi kwa familia, labda ndugu jamaa na watoto ambao tunaamini ya kwamba wao ndio wafiwa wa kwanza ndani ya nyumba?
Kitu kikubwa kwanza nawapa pole, lakini ni moja tunasema kwamba kifo ni mawaidha kwa kwetu sisi. Kwa hiyo kwa sisi hakuna kikubwa zaidi ni kuweza kufanya mema, lakini pia kama tunakuwa tunakoseana, tunafanyaje watu tuweze kumaliza tofauti zetu, kwa sababu unajua yani ni muda mchache sana. Shadia nadhani unless otherwise kama siku 5 6 za nyuma alikuwa naye anakwenda kazini kwake, alikuwa anaenda, lakini ndio umauti umemkuta. Kwa hiyo yani umauti hauna nani, wakati wote sisi ni wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kusameheana na vizuri kuweza kumcha Mola kwa ajili ya kutengeneza hatima ya kesho. Yes.
Pole sana, tuendelee kuomboleza msiba.
Asante sana, asante sana, asante.
Alikuwa amesafiri kikazi, alikuwa ameenda zake Dodoma huko. Sasa baada ya kurudi, huyu mwanangu alikuwa anasumbuliwa, kichwa kilikuwa kinamsumbua. Nikamnunulia vidonge, nikamwachia, mimi nikaenda zangu kazini. Nikamwambia atakavyokuwa utanifahamisha. Kwa kweli saa 10, saa 12 akanipigia simu huyo. Bwana, mimi kichwa kinaniuma. Kweli nikaja nikampeleka hospitali, nikarudi naye. Baada ya kurudi naye nikaongea na mama yake pale vizuri. Nikamwambia basi wewe sikilizie hivyo. Kama itazidi utanifahamisha. Sawa. Mimi nikaenda zangu nyumbani. Nikaingia zangu kazini kama kawaida, maana mimi kazi zangu za uvuvi. Nikaingia zangu kazini. Sasa saa 11 alfajiri mwanangu ananipigia tena simu, naangalia huyu vipi, amezidiwa au vipi? Nakuja kupokea, ananiambia baba, mama amezidiwa huko. Nikamwambia sawa. Nikirudi nikishafika tu hapa nitakuja huko kweli. Nilipofika pale sikufanya biashara la nini. Nikapanda gari mimi mpaka nyumbani. Kufika zangu nyumbani kweli namkuta mke wangu yuko kazidiwa kweli. Amezidiwa kweli.
Pole sana.
Asante. Nikamkuta kazidiwa jana yake. Yaani jana yake nilikuwa nimeongea naye vizuri tu. Ila baada ya kesho yake namkuta mtu aongei, ananitazama tu macho, nikimuuliza tatizo nini, ananitazama tu macho. Basi ikabidi tukafanya jitihada za kumpeleka hospitali jana hiyo saa 1 hivi nimempeleka hospitali, kamnunulia vifaa vinavyohitajika hospitali pale. Basi tukawa tunasubiri kudra za Mwenyezi Mungu, kwa sababu alikuwa haongei, anachezesha macho tu hivi. Kwa hiyo tukawa tumekaa kaa pale tunasubiria majibu ya vile ya daktari. Baadaye ndo anakuja anatuletea jibu hilo bwana kwamba mgonjwa wenu tayari ameshatutoka. Rudini nyumbani mkafanye maandalizi.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa.
Wao kusema labda kipi ambacho kimempelekea kufariki kwake, kwa maana kwa magonjwa gani mara baada ya vipimo kukamilika?
Hapana, kwa sababu hawakuwahi hata kumpima vile vipimo.
Wewe umekaa naye kwa muda mrefu ama hukuwahi kumsikia bana anasumbuliwa na kitu fulani, labda alikuwa na ugonjwa muda mrefu labda?
Kuna kipindi alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Alikuwa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, lakini vinakuwa vinamwacha. Vidonda vya tumbo si unajua. Kuna muda anatumia vidonge vinamwacha kabisa, anafanya kazi zake kama kawaida. Lakini hii ndo sikuelewa tena kitu gani chingine.
Ndoa yenu imedumu kwa muda gani?
Ndo yetu. Da, mimi huyu nimekaa naye anafika miaka 21.
Miaka 21. Ilikuwa kabla hajaanza muziki kipindi hiko.
Hajaanza muziki. Hajaanza muziki. Alikuwa bado haja